Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Hakikisha uko salama ili uyafikie maono ulionayo. Kwa hiyo tukikuona Jumapili ijayo hauna barakoa, tunafikiri kwamba hauna maono, umeshafika mwisho, unamsubiri Yesu aje. Na bila shaka unataka kuwahi mbinguni, na kama unataka kuwahi mbinguni, basi kama hutaki kuvaa barakoa, tengeneza uhusiano wako na Mungu kwa kiwango kikubwa kuliko mtu yeyote, ili Yesu akikuita dakika moja, lakini tusiseme corona, tuseme ameomba kwenda mbinguni. Kanisa, Bwana atusaidie. Kwa hiyo naomba nikuombe kwamba jilinde, kwa sababu una maono ambayo hujayafikia bado. Kuna maono makubwa juu yako, juu ya watoto wako, juu ya watu wako, juu ya kanisa lako, juu ya nchi yako. Jilinde. Ni vizuri shujaa akifa akiwa amepambana, lakini asifa akiwa amejirahisisha. Tunapigana mpaka tone la mwisho kuilinda imani, lakini pia kuilinda afya zetu. Tusimruhusu adui atuchezee. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi wamenisikia? Nashukuru kwamba hata kule juu wamesikia. Sasa naomba nisome neno la Mungu kutoka Wakorintho mlango wa Korintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na uvidhui na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hebu sema, niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Nimeipa hili somo kichwa kinachosema nguvu ya neema katika kuleta mabadiliko juu ya mazingira unayopitia. Nguvu ya neema katika kuleta mabadiliko juu ya mazingira unayopitia. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo, mmoja wa watumishi wakubwa ambaye walipata neema ya kuandika vitabu vingi kuliko hata wale wainjilisti wakina Yohana, wakina Mathayo, wakina Marko na wakina Luka. Huyu aliandika zaidi ya nyaraka 11. Aliandika nyaraka nyingi kama vile utafikiria alikuwa pamoja na Yesu mguu kwa mguu, na aliandika habari za Yesu sana juu ya imani iliyokuweko na itakayokuweko siku za mwisho. Lakini Paulo anasema pamoja na mafunuo mengi Mungu aliyompa ambaye anayataja, kuna kiwango alifika ambaye kibinadamu angejiinua au angejisifia mafunuo mengi ambaye Mungu amempa, lakini akasema akashtukia ana mwiba mwilini mwake ambao alimuomba Mungu amuondolee, na aliomba mara tatu. Akasema Mungu akamwambia, pamoja na mwiba ulio nao, neema yangu ya kutosha. Kanisa, Bwana asifiwe. Paulo alikuwa kwenye changamoto, alikuwa katikati ya majaribu, katikati ya mafadhaiko, katikati ya wakati mgumu ambao Yesu alitabiri katika Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza aliposema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda zangu kwa Baba kuandalieni makao, ili nilipo nanyi muwepo. Sasa Paulo anakutana na mafadhaiko ambaye anamuumiza moyo na anakutana na tabia ambazo hazimpi matumaini tena. Anajikuta akikata tamaa na anafikiri namna ya kupona ni kumwomba Mungu amuondolee mwiba huyu unaoleta mafadhaiko. Alipotegemea Mungu ataondoa, Mungu hakuondoa mwiba wa Paulo. Mungu alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha katika udhaifu ulio nao. Kwamba kuna wakati mwingine ambao unaweza ukajiuliza, ni kwa nini Mungu anaruhusu mambo haya alafu ananyamaza? Ni kwa nini Mungu anaruhusu mambo haya Yanayotuangamiza tena kutuua kabisa, kutuondoa duniani. Jambo la kwanza Mungu alilomwambia Paulo, nimeachilia huo mwiba ukusumbue ili usije ukajivuna juu ya mafunguo ulionayo. Jambo la kwanza, yawezekana jaribu hili ambalo tunalo leo limeachiliwa na Mungu au Mungu amenyamaza litokee ili lituondolee kiburi kama wanadamu, au lituondolee majivuno kama wanadamu, au litufundishe ya kwamba katikati ya changamoto ngumu bado kuna neema ya Mungu yenye nguvu kuliko changamoto. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu aniondolee mwiba huu, lakini akaniambia neema yangu ya kutosha. Kuna mambo Mungu hayatoi kwa wakati unaotaka. Kwa nini anayaacha? Ili yakuandae kwa ajili ya mambo yaliyoko mbele yako. Inawezekana leo ungetamani ukasema, Bwana, kausha corona Tanzania, kausha Afrika, na ukakaa kama Elisha ukasubiri anyamazishe kama alivyonyamazisha Elia jua. Alafu Mungu asinyamazishe. Usigombane na Mungu. Mruhusu Mungu afanye aliyoyakusudia. Ukishaomba, acha Mungu atimize mapenzi yake. Isipokuwa omba neema ya Mungu ikupitishe katikati ya misiba ulio nayo mbele yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Iko neema. Paulo akasema, nilipoomba niondolewe imeshindikana, kwa hiyo nitajivunia udhaifu nilio nao. Kuna wakati unajivunia jaribu kwamba Mungu, yawezekana umeruhusu haya majaribu, lakini naomba unipake mafuta ya kushinda haya majaribu. Na akasema katika Zaburi 23, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Daudi anamwambia Mungu, nipe upako, nipe upako ambaye itanipa nishinde hili jaribu, kwa sababu ni zito, lakini kwa kuwa umeliruhusu, nipe mafuta ya kushinda. Usiombe tu uponyaji uje. Kabla uponyaji haujaja, omba upako wa kukulinda, wa kukupitisha katikati ya milima yaliyoko mbele. Omba upako, omba mafuta. Mungu akupake mafuta mabichi kichwani pako. Wema na fadhili za Bwana zikufuate, zikulinde. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio wa kwanza. Daudi alikutana naye akamwambia Mungu, nipake mafuta mabichi ili katikati ya haya majaribu nisikaukiwe. Nguvu ya mafuta mabichi asikose chakula. Nguvu ya mafuta mabichi asikose nguo ya kuvaa. Nguvu ya mafuta mabichi asikose hela ya kujihudumia. Nguvu ya mafuta mabichi asikaukiwe na upako wa kuomba. Nguvu ya mafuta mabichi asikose kumuinua Mungu. Mungu akupake mafuta. Katikati ya majaribu haya Mungu akupake mafuta. Katikati ya jangwa Mungu akupe chakula. Watu wake wakapita jangwani miaka 40, Mungu akaachilia neema, wakala mana njiani. Walikulaje mana? Na hawakuwa na wazazi wa kuwapa chakula, lakini Mungu alijitokeza akawapa chakula, alishusha chakula juu. Kuna neema katikati ya majaribu. Usije ukaona kwamba ndio mwisho, hutaishi tena. Elia nabii wa Bwana akasema mvua isinyeshe, haikunyesha. Njaa ikatokea, lakini hakufa na njaa. Mungu akaachilia neema kupitia kunguru. Mungu akaachilia neema kupitia mjane wa Sarepta. Kuna neema mbele yako. Hautakufa na njaa, hautakufa na kiu, hautakosa mahitaji kwa sababu ya mapito haya. Bwana atakupa mafuta, utapita katikati ya majaribu ulionayo. Kanisa, Bwana asifiwe. Iko neema mbele yako, lakini ili uvuke, tambua neema uliyo nayo ambayo Mungu amekupa. Iko neema. Ndio maana leo umeamka, kuna neema. Hauoni kwa macho, lakini kuna neema. Omba Mungu akupake mafuta mabichi. Mabichi maana yake hayakauki, hayapungui, ni tendo
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.